Nilishuhudia kwa macho yangu mwanangu akiteswa mpaka kufa, akidaiwa kuwa ni Panya Road. Hayo ni maneno ya mkazi wa Tandika Nyambwela jijini Dar es Salaam, Bi Amina Ali alipoelezea kwa masikitiko jinsi alivyoshuhudia mwanaye alivyoteswa na watu wasiojulikana mpaka kufa, akidaiwa kuwa ni Panya Road. Akizungumzia mkasa huo wikendi iliyopita, Bi Amina alisema
Jina langu Amina Alawi Ali, niko mtaa Nyambwela. Nimekumbwa usiku wa Jumamosi kuamka Jumapili saa 9, saa 10:30 walikuja kunigongea watu, nikawaambia mimi siwezi kufungua. Mama fungua. Nikasema mimi siwezi kufungua kwa sababu dunia hii imeharibika, labda inaweza kuwa Panya Road. Akasema mama fungua, tutakuja humo ndani, tukifungua kwa nguvu tutakuteketeza wewe na familia yako yote. Nikamwambia basi mimi ngoja nafungua. Nikawa natetemeka kuvaa nguo. Naona wakaja wakakukuruka na geti ili hapa kama ni nusu saa mpaka wakafanikisha kufungua. Walipofungua akapiga teke mlango ambao naona ukafunguka. Ukifunguka vijana wangu hawa hapa wawili walikuwepo, wadogo wadogo wamekimbilia chumbani wakaenda kubamiza mlango.
siku hiyo kiza kiliingia kama siku zingine, asijue kuwa utakuwa usiku mbaya kuliko siku zingine maishani mwake ambao kamwe hatokaa kusahau. Usiku huo ambao awali kabla ya kukurupuka usingizini aliufananisha na ndoto nyingine za kutisha majira ya usiku. Usiku mzito kabla ya kugundua kuwa ilikuwa ni tukio la kweli. Ghafla Bi Amina anasema alisikia mlango mkubwa wa barazani uliotengenezwa kwa uimara wa mlango wa mbao sambamba na geti imara la chuma vikigongwa kwa fujo. Bi Amina aliposhtuka aligundua sio ndoto bali ni kweli kulikuwa na kundi kubwa la watu nje ya nyumba yake wakigonga mlango wakimwamrisha afungue.
Ule mlango nao ukavunjika, wakaingia chumbani kwa marehemu, wakampiga makofi akawa imekurupuka. Akikurupuka nikamwambia jamani, mbona mnampiga makofi mwanangu? Akasema huyu ni mhalifu, huyu anaitwa Panya Road. Nikasema mboni kama Panya Road nalala naye ndani? Mama usiongee tena, tutakukangata na wewe makofi vile vile, ukiwa na risasi mikononi, bunduki zao mikononi. Unaona wakatoka naye nje, wakampiga, wakanchukua, wakaondoka naye. Majirani nikawa nao hapa barazani, wakanambia nenda kwa mjumbe, nenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nikaenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, akaja asubuhi. Baada ya kuja hakutokeza tena. Muda wa siku 4 napita vituoni, vituo vyote nilimaliza, Chang'ombe, sijui Mwembe Yanga, Tandika, mpaka kituo kingine huko wanaita wapi huko? Stakishari, kote tumefika muda siku 4. Nikaenda Maturubai siku ya Jumatano, nikamkuta yule aliyomchukua humu ndani. Nikawa nimemsalimia, kaka naomba niongee na wewe kuhusu mwanangu. Mama wewe subiri mpaka baadaye saa 3. Nikamwambia sawa. Saa 3 ile nikamkuta kaingia ndani ya gari akiwa anaondoka. Basi tukakaa mpaka saa 12. Tulivyorudi siku ya Alhamisi ndo tukaanza kuambiwa niendeni tu Muhimbili. Kwenda Muhimbili mwanangu akaonekana Muhimbili. Siku ya Ijumaa ndo tukawa tumezika. Kwa hiyo hilo ndo swala lilopatikana hapa kwangu.
Iripotia Mandai TV kutoka hapa Tandika Nyambwela jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Bi Amina Ali. Mimi ni Billy Daima.